Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, muhimu wa binadamu agundue siri ya yeye kupatikana hapa katika dunia, na namna anavyokwenda ni kulingana na vile alivyoelewa yeye ni kwa nini uko duniani. Mwenye kufahamu kwamba hii ni dunia, ni mahali pa starehe, na huwa akienda haraka tofauti kabisa, huwa na yeye akistarehe, akiteza, akiwa hajali. Na mwenye kuifahamu kwamba hii dunia kwamba ni nyumba ya amal saleh, hii daru amal walaysat dara jazain, ni nyumba ya amal, si nyumba ya malipo. Hii ni nyumba dari tashrif taklif, walaysat dara tashrif. Hii ni nyumba ya kukalifishwa, kupewa majukumu, sio nyumba ya kusharifishwa, kupewa ukubwa. Basi na yeye pia huwa akienda haraka tofauti, akifanya mambo ambayo kwamba yalingana na fikira yake. Kusema hivi ni kwamba mwanadamu amepewa akili, kwa ile akili yake ndiyo atembea katika dunia. Akili yake ikisha kukubali ya kwamba yeye ameletwa hapa kwa kazi ya ibada na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna kiyama, kuna malipo, kuna hisabu, basi hapo atabadilisha mwenendo wake, awe sasa hufanya kwa namna ya kumsaidia katika zile siku zake atakazokwenda mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akili ya mtu nayo ikiwaza, ikipima, ikaona Mungu ameumba hapa tustarehe tu, usikhini nafsi yako, na akawa yeye hustarehe moja kwa moja, huwa akifanya yale mambo yanayolingana na starehe yake. Hajali tena kula cha mtu, hajali kudhulumu, hajali kufanya dhambi, kwa sababu akili yake imemlenga namna hiyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa akili. Ile akili ndiyo ambayo inaamua. Watu wengi wanategemea kadar, wakwambia kwamba hii ni kadari ya Mungu, lakini kadari ya Mungu ni mbali na kadari ya binadamu ni mbali. Sasa wewe ni lazima uende kwa kadari yako vile uwezavyo, alivyokupa Mwenyezi Mungu akili, ufikirie mpaka uone hili ni sawa ulifanye, na ufikirie ukiona hili ni makosa uepuke. Sasa kisha itakayokupeka wewe ni ile ilivyokuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ambiwa i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah, nyinyi fanyeni, kila mmoja ni wepesi kwake kulifanya lile ambalo kwamba ameumbiwa. Kwa hivyo ni lazima kwanza ukielewa uko hapa duniani, ni kwa nini uko hapa duniani. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, lengo ni hilo. Hatukuumba majini, hatukuumba binadamu ila lengo ni kwa ajili ya kuniabudu. Baada ya kuelewa hilo, uingie katika ibada, na ibada yashmal kulla al-amal, amali zote ni ibada. Hakuna kwamba sasa ni wakati wa ibada, sasa ni wakati wa dunia, siko kwenye ibada. Ukiwa kwenye ibada uko kwenye ibada, na ukiwa uko kwenye dunia pia waipeleka kiibada. Hivyo ni lazima ikiwa umefahamu ya kwamba dunia iko namna hiyo, utajipima na utajifunga ile mienendo yako, utakuwa na kipimo katika kwenda kwako. Watajua hapa ni pabaya, hapa ni pabaya. Sasa huwezi kuwa mtu mwema na huwezi kuwa mtu mbaya mpaka hii safari yako ujipangie. Hapa duniani kiasi unachoishi wataka nini? Ukisema nataka pepo, pepo yapatikana vipi? Sasa ufanye yale ambayo kwamba yatakupeleka peponi. Lakini wakati tu ukisema watu waomba Mungu, Mwenyezi Mungu, Allahumma inna nasaluka aljanna wa na'udhu bika minan nar, yale mambo ya janna huyafanyi, haikusaidii. Ni mfano, umesafiri, umekwenda kwenye mji mwingine ugenini. Ukifika kwenye mji mwingine umeshukia hoteli, umelala hoteli, asubuhi umeamka, umepata breakfast yako, kisha baadaye wauliza watu kwamba mimi nende wapi au mimi nendao wapi.
Swala hilo utaka kujibu ni wewe. Kutoka uliposafiri mpaka ukaja hapo hotelini, azma yako ilikuwa ni kwenda wapi? Ikiwa wewe ni mgeni umekuja kutembea kama tourist, wataka mahoteli, wataka museum, wataka maduka ya vitu za kizamani, wataka kuangalia mambo ya kikabila, kuna mahali pake utakwenda. Ikiwa wewe ni mtu wa biashara, kuna maduka gani utakwenda, kuna mahali gani utakwenda, kuna moli ipi utaingia, kuna maduka gani ya jumla utakwenda, mpaka biashara yako uwe umefana, umeweza kuamua kwamba nimepata lile lililolileta hapa. Ikiwa wewe mathalan ni mtu umekuja kutafuta ilmu, waulizia jamiati ziko wapi, kuna kulia gani, kuna masomo gani, kuna nidhamu gani za masomo. Hivi ndivyo inavyokwenda. Sasa haiwezekani kwamba wewe umekuja duniani alafu hujui la kufanya. Na hivi ndivyo walivyo watu wengi, wako hapa duniani, baadaye huisukumia kadar. Mungu ndiye aliyekuumba, kama kwamba wamwambia Mungu, wewe umeniumba, sasa hiyo ni shauri yako. Kwa hivyo nilisha wewe, nivisha wewe, nifagilia wewe, nioshea zombo wewe, nijengea wewe. Haiwi namna hiyo. Umepewa akili na umepewa busara na fikra na umefika hapa duniani. Kweli ulikuja hapa duniani hukuamua wala hukuomba kuletwa hapa duniani, lakini umeletwa. Sasa ukishakuletwa umeshaambiwa kabisa, Mwenyezi Mungu ashakupangia, amekwambia na mwongozo wangu ni huu, fuata kitabu changu, fuata hadithi zangu, ukifanya hivi utalipwa hivi, ukifanya hivi utalipwa sampuli hii. Sasa ni wewe kufuata ule mwongozo. Ile kadari ya Mungu anayejua ni Mungu, na kadari ya Mungu yenda kote, yenda kuzuri na kubaya. Usiseme kwamba hii ni kadari ya Mungu kwa sababu umefanya baya. Wakati umepata mali, umepata pesa, umepata bahati, husemi hii ni kadari ya Mungu. Ndio hapo itakuwa tumekosea ya kwamba sisi aliposema Mwenyezi Mungu wama qadarullaha haqqa qadrihi, wamekosa kumkadiria, kumpa vipimo Mwenyezi Mungu haki ya kumpa vipimo zake. Wamempima kimakosa, wamempima kivibaya. Wakati mmoja nilikuwa na ndugu yangu, huyu ndugu yangu Mungu amuongoze, hali yake ilikuwa ya kutojali. Yeye ni marungi, tembo, wanawake. Sasa alikuwa amekaa mahali hotelini, yeye na babake. Ule babake amwambia, usifanye namna hii mwanangu, dunia hii mche Mungu, rudi kwa Mwenyezi Mungu, usiasi. Sasa ikawa yeye hujadiliana na babake. Mimi nikapita, nilipopita karibu, yeye ule kijana akasema, ehe, huyu Ustadh Shamy ndo hapa. Nilipokwenda akanambia, kaa hapa hebu usikize. Mimi nataka kuuliza swala, huyu kijana niuliza mimi. Nataka kuuliza, huyu mwanadamu akiwa tumboni kwa mamake huandikiwa nini na nini na nini? Nikamwambia huandikiwa riziki yake, akaandikiwa ajali yake, akaandikiwa kwamba ni mwema au ni mbaya. Akasema basi mwambie naye baba. Baba hataki kujua hayo. Yaani yeye ameshaamini kwamba kutoka tumboni ameandikwa yeye ni mbaya. Kwa hivyo yeye akitaka hata kutoka kwenye ubaya hawezi kutoka. Kwa hivyo haya ni mawazo makosa. Ni mwanadamu hutegua mwenyewe, hutegua yeye mwenyewe ataka zuri au atakabaya. Na mwenye kufanya mazuri, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Ukifanya mazuri wajifanyia mwenyewe, na ukifanya ubaya wajifanyia mwenyewe. Kwa hivyo ni lazima utegue wijha, uamue ni mwelekeo gani. Walikulli wijhatin huwa muwalliha, walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat. Kila mmoja ana mwelekeo wake ambao auandama ule mwelekeo wake. Sasa usielekee vibaya, usiweke mwelekeo mbaya, weka mwelekeo mzuri, weka mwelekeo wa sawa sawa. Kwa hivyo kwa hali hii ukiwa na mwelekeo utajipangia. Kuna watu wengi ambao wameishi duniani na baadaye wamekufa kihasara.
Yale makaburi yaliyoko, wengi walioko ndani yake wamekosa kufanya plani na nidhamu na barnami ya maisha yao. Kila kitu mpaka uweke plani na uweke namna ya kufanya. Huwezi kupata kitu bila kukipangia namna ya kukifanya kile kitu. Hapo hapo ikiwa hukukipangia kitafeli moja kwa moja. Ikiwa hukufanya takhtit utakuwa umefeli takhtit, na itakuwa umefeli katika kila jambo maadamu hukujipangia kisawasawa. Kwa hivyo linalotakikana ni wewe uyaangalie haya maisha, uyapime, usikize maneno ya Mwenyezi Mungu yamekwambia nini, alafu baadaye ikiwa hukuyasikiza yale utakwenda vibaya na utakwenda motoni, na itakuwa kuna watu ambao wazidi kukupoteza, watu ambao wakupeleka pabaya. Wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu mailan adhima. Hawataki kuangamia peke yao. Mungu ataka kuwapokea toba zenu kuzikubali, lakini kuna watu ambao wafuata shahawa zao, wataka nyinyi mwende kwao, sio kwa Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu asema, wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Wakati tukitaka kukiangamiza kijiji, basi huwaamrisha wale ambao kwamba watezea na ulimwengu, watezea pesa, wafuata shahwa, fafasaqu fiha, wakafanya ufasikh ndani ya dunia, fahaqa alaiha alqawlu, neno la Mungu likastahiki kwao, fadammarnaha tadmira, tukabomoa tukawamaliza kabisa. Sasa kuna watu ambao kwamba wao hulingania duatun ala abwabi jahannam, kuna watu wanaolingania watu waingie katika moto wa jahannam, na kuna duatu wanaolingania kwenye watu waingie katika milango ya pepo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, mimi ni kama nawashika ziuno zenu kuwavuta ili musiingie motoni, na nyinyi mwapigania kuingia ndani ya moto, lazima muingie, kama wale wadudu wa mvua wanavyopigania kwenye moto, ukiwafukuza hawataki kuondoka mpaka wateketee wamalizike. Sasa hapo kuna al-akhwiya, al-aghniya, al-ulama, al-umara, ambao hao wote wako mbele, wako pia kuna akhwiya usui, kuna aghniya usui, kuna ulama usui, kuna umara usui, mutrifin, ambao kwamba wafanya starehe ya makosa, starehe ambayo haifai, watezea pesa, watezea wakati. Na hii aya iko mara mbili, inasoma amarna mutrafiha na amarna mutrafiha, huwafanya maamiri wale wenye kuharibu. Sasa lakini hili hatutoi ikiwa mathalan watu wamekupeleka pabaya, siku ya kiyama ikifika hilo, kila mmoja atasema nafsi nafsi, hatakusaidia wewe kukwambia kwamba ni kweli hawa niliwavuta, huyu nilimleta katika ubaya, huyu alikuwa chini yangu amenifuata mimi, basi hawa ni wangu, awe atakutetea mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna hilo, kila mmoja atakimbia. Mwisho ni Iblis laanatullahi alayhi, ambao yeye ndiye uko mbele kabisa katika kupoteza watu. Atakapofika siku ya Kiyama akipigiwa makelele na wale watu waliowapoteza, atasema ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiya. Tena la ajabu zaidi ni kwamba inni akhafu Allah rabbal alamin, yani yeye bado yeye ni mcha Mungu, hataki kelele, hataki fujo. Kwa hivyo msifanye maandamano kusema ni Ibilisi atupoteza, msifanye hivyo. Kwa hivyo kila mmoja ana wajibu wa nafsi yake. Alafu baadaye wale viongozi wana wajibu mara mbili, wana wajibu mara mbili. Wana wajibu kwanza ni Waislamu binadamu, kisha wana wajibu ni viongozi. Sasa wana wajibu mara mbili, na wewe kuwa kiongozi ni kwamba waweza imam man waliya amra asharatin, wewe ukitawali mambo ya watu 10 peke yake tayari wewe ni imam. Na ukisha kuwa imam ujira wako ni mara mbili. Wakati ukiwapoteza, yani saa nabii lastunna ka ahadin, enyi wake za mtumi si kama yoyote Minan nisa inittaqaitunna, ikiwa mutamcha Mungu. Kwa hivyo wale wake za mtume kama watamcha Mungu watapata ajiri mara mbili, lakini wake za mtume wakikhalifu kumcha Mungu watapata ithmu mara mbili. Sasa na mtu mahali popote akiwa ni kiongozi, na kiongozi ni yoyote, ni baba nyumbani tayari ni kiongozi. Man waliya amra asharatin fahuwa imamun, mtu akitawali jambo la watu 10 yeye huwa ni imam, huwa tayari ni kiongozi. Kwa hivyo viongozi wana mara mbili. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba wao si viongozi, na ili utoke kwenye shida ya kupotezwa na kiongozi, kwa sababu yoyote kiongozi aweza kuwa ni mbaya. Sasa utumie akili yako kusikia vile anavyosifiwa na vile anavyotajika mpaka uweze kumfuata. Lakini usione ni kiongozi useme mimi pia nimetegemea mtu fulani au shekh fulani au imamu fulani. Kwanza mpime na utumie akili yako mpaka umuone huyu yafaa kunipeleka mbele, yafaa kuniongoza, basi hapo umfuate na huo utamuongoza. Akitoa dalili yake ya jambo, mwambie sijakubali na utanisamehe mpaka nione kwamba hili jambo lina huja na lina burhani. Umelipata wapi? Ni hadithi au ni kitabu gani? Hata kama hukusoma, maadamu ameweza kuonyesha ni kitabu kadhaa, waweza kumpata mtu aliyokusomesha mwingine, alasoma mwingine, ukamwambia nisomee hadithi hii, nisomee kitabu hiki. Alafu mwisho ni kwamba watu wengi wana msemo husema kwamba hawa wanazuoni ndio watakaoingia moto mbele, au sisi hatuna shida, sisi tumewafuata nyinyi viongozi, nyinyi munayo shida na nyinyi muna shida sana. Shida iliyoko ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, kila Muislamu lazima asome. Wewe hukusoma ndio shida yako. Hakuna mtu aliopewa ruhusa, na kama kutatoka ruhusa hii, basi watu wote wenye makosa watasema sisi hatukupotea wenyewe, inna ata'na sadatana wa kubaraana fadhalluna sabila, sisi tumewatii wakubwa zetu na mabwana zetu na mamwenye wetu, hawa ndio wametupoteza. Lakini hiyo haiwi, itakuwa likulli dhif, kila mmoja ana sehemu yake ya ziada ambayo atalipwa. Kwa hivyo ni wajibu, uliambiwa kusoma hukusoma. Naam, ule ambaye amesoma kwanza amefuata amri ya Mwenyezi Mungu, amesoma hilo, amefaulu. La pili, amefanya makosa kuongoza wenzake katika njia ambayo kwamba si sawa, hilo ni makosa. Lakini wewe tayari hukusoma, tayari huna ibada, na tayari tuambiwa kwamba kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, kila mwenye ilmu, kila ambaye kwamba hana ilmu ambaye afanya amal, amali zake zitarudishwa na hazitakubaliwa. Kwa hivyo linalotakikana mwenyewe Muislamu uketi, upange, ujipangie, mimi umri wangu waweza kuwa ni kadhaa na umri wako ni hapa mpaka kesho tu. Wala ta'lamu nafsun ma taksibu fi ghadin, ya kesho huwa yajui ni mambo gani. La tadri nafsun madha taksibu ghadan, nafsi haijui kesho itatuma jambo gani. Kwa hivyo baina ya leo na kesho ujipangie kwamba mimi nitafanya ibada kadhaa, ibada kadhaa, ibada kadhaa, sitafanya makosa kadhaa na dhambi kadhaa na dhambi kadhaa, na ufanye bidii. Hapo ndio utaweza kuingia peponi na hapo ndio utaweza kuokoka na moto wa Jahannam. Bila ya kufanya hivyo, utakuwa wajidanganya nafsi yako na watafuta makosa yako kuwasukumia wengine na hayawapati makosa yako, utakuwa nayo wewe mwenyewe. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum, msiba wote ukiwapata mumeutuma nyinyi wenyewe. Kwa hivyo maudhui yetu hasa ni kusema kwamba haddid hadafak, weka lengo lako, weka wataka kwenda wapi, weka wataka kufanya nini, weka wataka kuwa mtu gani, utafaulu. Lakini ukienda bila ya mpango, kuwatarajia watu wengine watakufanyia au kadari ya Mungu ndio itakufanyia, hapo tutakuwa tumehasirika na tutahasirika sana, khusranan mubinan. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.